Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Kamtwanga yule jamaa mpaka akainama chini, inafurahisha. Mimi napenda kuhakikishia vyama vyote vya mchezo, serikali ninayoiongoza itatoa sapoti sana. Nilikuwa namuona ndugu Tenga anachomekea chomekea, naibu waziri akachomekea chomekea, rais pale akachomekea chomekea kwamba kuna mashindano makubwa ya Afrika yanafanyika hapa, na nikaona mwelekeo ni kule kule kuombaombwa hela, ingawaje mimi sikuuliza na wala sikutaka kuuliza kwamba kama jana mlikata tiketi nyingi, kapasiti ya humo ndani ni watu 63,000 na zaidi ya nusu walikuwa nje, nao walikata tiketi, zimekusanywa kiasi gani? Sikuuliza hilo na wala siulizi. Na je, hizo zingine zimeenda kwenye akaunti gani? Wala siulizi. Ingawaje pia hata ukienda uwanjani pale kuna mambo mengi hayajafanyika vizuri, ukarabati hauko vizuri. Mtu wa kawaida angeweza akajiuliza hizo percentage zinazokatwa kwa ajili ya uwanja zinatumika kufanya nini? Je, wizara inafanya nini? Je, viongozi wa wizara hawaendagi pale kwenye uwanja na kuona? Napo wanataka waundiwe kamati. Hayo ni maswali ambayo nina uhakika Watanzania wenzangu wa kawaida wanaweza kujiuliza. Lakini pia Watanzania wanaweza wakajiuliza katika maswali ya kawaida tu. Kama uwanja ule una kapasiti ya watu 63 au hata 70, kama watu wengi walikatishwa tiketi, tiketi za Tanzania huwa hazina limiti. Je, swala la security wameliangaliaje watu wa wizara? Je, kama watu 200,000 wangeingia mle ndani na uwanja kapasiti yake ni 63, je, kama unge collapse watu wangapi wangekufa? Je, wizara, vyombo vyetu vya ulinzi na nini vinalionaje hili? Yako maswali mengi ambayo yana changamoto ambazo tunatakiwa kuzifanya. Sasa tunaweza tukawa tunashangilia imekuwa ni siku yetu kama taifa, basi na siku zingine zinapokuja ziwe siku zetu pia. Na niwaombe vilabu mbalimbali hasa cha Simba na Yanga, inapocheza Simba ikiwakilisha taifa, tuishangilie Simba kama taifa. Inapocheza Yanga ikiwakilisha taifa, wana Simba waishangilie pia Yanga. Inawezekana haya nayo ndiyo yanatuchelewesha, na ndio maana siku moja nilianza kufikiria kwa nini tusichukue timu tu yoyote kule, hata ya jeshi, wanapiga gwaride pale, unaambiwa mpira cheza, ili tuondoe hizi notion za mtu akifunga goli hata yuko Taifa Star anasema amefunga kwa sababu ni mtu wa Yanga. Akipiga chenga akaleteleza penalty akasema hii ni kwa sababu ni Simba. Hivi vinatuchelewesha.
Niwaombe viongozi wa mpira, ninajua mna vilabu vyenu, hata wewe rais najua wewe ni chama gani. Vyama vyetu tunapokuwa viongozi tuviache, tusimamie ushindi wa taifa hili. Na niwaombe wachezaji huko tunakoenda, kama una mpira wako usiogope, wewe ni Yanga, usiogope kumpasia Simba akafunga. Unarudisha nyuma kwa mtu mwingine kabisa. Mcheze kama mlivyocheza jana. Lakini mlivyocheza jana, nina uhakika mkiendelea katika spirit hiyo, wachezaji wengi watachukuliwa katika timu za kimataifa. Na hilo ndio ombi langu pia, kwa sababu mchezo ni biashara, na biashara hii tusiirazie damu. Kwa ndugu Hassan, umefanya kazi nzuri, najua umepata changamoto nyingi, usingeweza kuzizungumza hapa, lakini ushujaa wako na uzalendo wako ndio umekufikisha hapa. Usikate tamaa. Nataka kukuthibitishia kama ulivyo mchezo wa ngumi, kama ilivyo michezo ya mpira, kama ilivyo michezo mingine, sisi kama serikali tutaendelea kuwapa support. Kwa timu ya Queen ninaikabidhi kwa Mheshimiwa Makamu wa Rais, nayo huko katika mashindano yao waweze wakafika mpaka huko mwisho. Sifahamu wameshafikia wapi au wameshaondolewa, bado wamo kwenye michezo chezo, bado wapo, si ndio? Au wameshapigwa, wameshaondoka? Wanacheza tarehe 5 mwezi unaokuja. Basi nakukabidhi wewe makamu, shida zao uangalie. Kwenye hii michezo mingine nayo kuja kuja, waziri mkuu utakuwa na communicate na wizara. Kwa wizara ya michezo sasa tutakuwa tunazungumza vizuri. Angalau mlipofikia hapa mmenifurahisha. Fikisha hizi message kwa Mheshimiwa Mwakyembe. Na leo nilimpigia, nafikiri alikuwa yuko njiani akienda kule. Nimefurahi. Ninataka waziri akiniambia tunashinda.
Niamkapo asubuhi, kila day, kila day. Hii ni chaneli yetu sote, wazee vijana rika zote, naomba jamaa msikose, kila day, kila day. Usikubali kuhadisiwa, hii ni yetu sote, hii ni yetu sote. Mwendokasi TV. Usikubali kuhadisiwa, hii ni yetu sote, hii ni yetu sote. Mwendokasi TV. Burudani kwa upana zaidi, taarifa kwa kina. Mwendokasi, Mwendokasi, Mwendokasi TV. Burudani kwa upana zaidi, taarifa kwa kina. Mwendokasi, Mwendokasi, Mwendokasi TV. Mwendokasi, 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 Mwendokasi TV. Mwendokasi, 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 Mwendokasi TV.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.